وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم، كما قال عيسى ابن مريم للحواريين، كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، معاشر المسلمين، ikiwa tunaelekea katika kumi la mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumi ambalo imepokewa kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na matayarisho ya aina ya kipekee zinapoingia kumi za mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Kana idha dakhala al-ushru al-akhir min Ramadana shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlahu wa ahya laylahu. Alikuwa Mtume akifanya mwisho linapoingia. Jambo la kwanza, anajizatiti Bwana Mtume na kufunga kikoi chake na nguo zake vizuri vizuri, kinaya ya kwamba pale anapoona sasa hapa ndo kazi inaanza, anaanza kujifunga vizuri nguo zake. Mtu anapokuwa ameazimia kufanya kitu kwa jiddi na jitihadi, utamwona anavaa nguo vizuri. Sasa Mtume anavaa nguo vizuri kwa sababu ya Ramadhani zimeingia siku 10 za mwisho. Wa aiqadha ahlahu, na akubali nyumbani kwake mtu alale usiku, anamwamsha alikuwa wake ndani ya nyumba ili afanye ibada. Wa ahya lailahu, na alikuwa akikesha usiku Bwana Mtume. Mtume mambo matatu haya anayafanya wakati siku 10 za mwisho zinaingia. Tujitizame sisi tunafanya nini zinapoingia siku 10 za mwisho. Tuzitizame ibada zetu zinapoingia siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani au siku 15 za mwisho, ndipo tutakapopata majibu kwamba sisi na Bwana Mtume bado tuko mbali sana naye. Hiyo ndio mwanzo, anasema sasa wakati umefika. Sisi tunasema tumemaliza, tumemaliza. Ramadhani ikianza utaona misikiti inakuwa haitoshi, watu wanagombania mpaka kusali karibu na chooni. Lakini kwa kadri ya Ramadhani inapotuacha ndivyo mtu anavyouacha msikiti na ibada. Ilikuwa jidi na jitihadi pale mara ya mwanzo tu, siku 10 za mwanzo zile au 15 za mwanzo, zikishamalizika zile tu, machofu yanaanza kumuingia mwanadamu, anatamani tena zitakwisha lini? Kinyume chake Mtume anasema lau ta'lamu ummati ma fi ramadana min alkhairi latamannat an takuna as-sanatu kulluha Ramadan. Kama mnazijua kheri zake mngetamani nyinyi ummati Muhammad Ramadhani yote iwe ni mwaka mzima. Lakini kwa kuwa tunaona tunashinda na njaa au tunanyimwa freedom ya kufanya mambo mengine, tunaona maasi yanapungua na sisi tumezoea kufanya maasi, hatutaki kuwa waja wa Mungu ambao Mwenyezi Mungu anawapenda. Waislamu tujitahidi tuwe katika wale waja wa Mungu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. Tujitahidi tuzifuate zile amali ambazo zinamfanya mtu awe Abdurrahman. Sasa Mwenyezi Mungu ana waja wake mwenyewe anavyosema, na waja wake hao Mwenyezi Mungu amewasifu kwa mambo. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyasifu ambayo yanasifika mambo hayo kuwa yana waja wema. Hebu tuyataje mambo hayo, ni mambo gani na ni sifa gani ambazo mja mwema anazo, ili kama hatuna tuzitafute sifa hizo, tuwe ni nguo zetu sifa hizo. Katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا كان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صلوا على النبي. Hizi ni sifa hazijakamilika zote, tunazitaja baadhi yake, tukipata wakati tutazitaja baadhi ya nyingine. Awsafu ibadillahi subhanahu wa ta'ala ni sifa za wale waja ambao wanapendwa na Mwenyezi Mungu. Nani kati yetu hataki kupendwa na Mwenyezi Mungu? Yupo ambaye atasema mimi sitaki kupendwa na Allah? Mtume anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Anajua watu wanagombania mapenzi ya kupendwa na Allah. Mtu anataka kupendwa na mzazi wake, je, muumba wake aliyomuumba? Na Mwenyezi Mungu akimpenda mja kutoka mbinguni ananadi Nabii Jibril, inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbahu. Ewe Jibril, hakika Mungu anampenda bwana fulani, nawe inakutaka umpende. Fayuhibbahu Jibril, inakuwa sababu ya Jibril kumpenda mja yule. Thumma yunadi Jibril, inna Allaha wa Jibrila yuhibbani fulanan faahibbu. Anawaambia malaika wote wa mbinguni, Mungu na Jibrili wanampenda mtu fulani, nanyi mpendeni. Fayuhibbu, wote malaika wanampenda. Hakuwa mwovu huyo anayependwa na Allah na Jibrili na malaika wote wa mbinguni, hakuwa mwovu mtu huyo. Thumma yunadi, ananadi Mwenyezi Mungu anaambia sasa mpendeni viumbe wa mbinguni na ardhini. Anakuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tujalie tuwe vipenzi vyako. Sasa wapo watu ambao Mungu anawapenda mwenyewe, anazitaja sifa zake, wa ibadur rahman, na wale waja wa Mwenyezi Mungu. Idafa hapa kuna idafa, ibadur rahman, idafatu tashrif. Kama mtu kusema yule rafiki wa shetani, yule kipenzi cha shetani, hapa unasema ibadur rahman, waja wa Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye idafatu tashrif, imetegemezwa waja hawa kwa Mungu. Waja wote ni wa Mungu, lakini hapa kawategemeza baadhi ya watu fulani walikuwa na sifa fulani.
Nataka kuzijua ni sifa gani ili nao uzitafute uzivae. Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, sifa ya mwanzo. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea, wanapotembea hawatembei kwa gogi na madaha, wanakwenda kwa upole kabisa katika hii ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba. Kwanza atawadhu, ni wanyenyekevu. Kuna watu wanatembea kama ardhi wameiumba wao, utadhani kichwa chake kinagusa mawingu, utadhani mkono wake mmoja umefika mashariki, wengine magharibi, utadhani hata kufa siku moja. Anatembea kwa madaha na makubwa kabisa, utafikiri huyu kajiumba mwenyewe, kumbe ni kiumbe dhalili sana. Kumbe siku moja zinaweza kubana pumzi zake, akatafuta njia ya kuzitoa asiwezi. Kumbe siku moja roho itatoka, itaelekea kwa muumba wake. Tizama mwanadamu, falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wattaraib. Material yako ulioumbiwa na Mungu ni manii, maji machafu ambayo hupendi kuyaona katika nguo yako. Wewe unaitakabbar kwa Mwenyezi Mungu. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa. Sawaja wa Mungu ni wale ambao alladhina yamshuna, wanaotembea katika hii ardhi haunan, kwa upole kabisa. Ala al-ardi haunan. Hiyo ni sifa ya kwanza, wao ni wanyenyekevu. Kisha kuna watu ambao wakikutana nao katika dunia, katika safari zao, wanaweza kuwatukana, wakaambia maneno ya upuzi, wakaambia vitu vya manake kuwa kejeli na hivi na hivi. Sasa wale majibu yao huwa nini? Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na wanapozungumziwa na wapumbavu, watu wajinga ambao hawafahamu kitu kinavyoendelea katika ulimwengu, wao huwaambia maneno ya amani kabisa, salaman, ewe Allah bwana, wewe kadha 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 kadha. Ndiyo tabia za watu wema hizo. Harudi uovu kwa uovu, bali anarudisha uovu kwa wema. Bwana Mtume siku hiyo amekaa, amekuja kafiri mmoja amemkamata Mtume katika kifua chake, talabib thaubi, amemkunja Mtume hapa, kisha amemvuta, anamtikisa Bwana Mtume, anamwambia Muhammad, aatini min mali, Muhammad, lipa zangu, lipa pesa zangu. Innakum ya bani Abdul Muttalib tumatiluna fi duyun, nyie bani Abdul Muttalib mna tabia mbaya, tabia ya kuwa hamlipi madeni. Anamtia aibu Bwana Mtume mbele ya majlis. Unaonaje wewe akakukunja mtu mbele ya watu na wewe unaheshimika, na Mtume ni president wa Uislamu? Anamkamata mbele ya mawaziri wake, mbele ya makhalifa, mbele ya watu ambao wanamheshimu sana Mtume. Wewe unaonaje watu wakija akikukamata akakukunja mbele ya mke wako, kisha akakutikisa hivi mbele ya mke wako, mke anapiga kelele, mume wangu, wewe anakutikisa tu, anakuambia mume wangu madeni huyu, na watoto huku na huku analia. Unaonaje situation kama hii? Hebu ifikirie, ni mandhari ya kunyongesha kabisa. Basi anamkamata Mtume, anamwambia afini addi daini ya Muhammad innakum tumatiluna fi duyun, wewe kazi yenu mkilipa, mkikopesha mlipi, mnatikisha watu wako kwa madeni yao kwa muda mrefu. Basi atini min mali, nipe hela zangu. Masahaba wote wakasimama, wengine wakakunja, ishara kwamba sasa tunataka kuruka kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kipenzi mbele ya masahaba. Wakasimama sahaba Wakamkamata yule bwana. Bwana Mtume akamwambia, da'u da'u, mwacheni. Vipi tumwache ya Rasulullah? Huyo anakukamata mbele yetu, anaona kama ni mtu hivi hivi tu, anakukunja na sisi tupo ya Rasulullah, vipi tumwache? Unasema la, da'u, mwacheni. Murni, niamrisheni mimi bihasani al-ada wa murhu bihasani at-talab. Mnachotakikana kukifanya nyinyi, nielezeni mimi nilipe vizuri, na muelezeni huyo afuatilie madeni yake vizuri. Mtume hapo anawafundisha nini cha kufanya. Kuna mtu anaweza kuwa na tabia kama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, muruhu bihusni talabi wa muruni bihusni al-ada, niamrisheni mimi nilipe madeni ya watu kwa vizuri, na muamrisheni yeye ajue kudai madeni yake vizuri. Ya fulani, hebu nieleze kuhusu deni lako, tuliahidiana lini tulipane madeni yetu? Kwa sababu kweli Mtume alikuwa anadaiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mara nyingine anakuja mtu anamwambia Rasulullah, hali yangu taabani, basi Mtume anamkopea yule mtu. Hii ni hali ya kawaida. Mtu yoyote anaweza kuwa na deni, hata mtu tajiri milionea, lakini na yeye ana mamilioni ya pesa anadaiwa. Hii ni hali ya kawaida. Na katika Qur'ani kuna aya daini. Sasa Mtume hakuna cha ajabu kwamba anadaiwa, lakini ilivyo katika wakati ule ilikuwa wakati wa deni bado haujafika. Mtume wameagana yeye na yule bwana, deni lako bwana tarehe 30. Sasa yule bwana akaja tarehe 15 anataka deni lake. Sasa agreement ni kwenda kinyume na madeni. Wewe kila mwezi unikate, mbona unanikata tarehe 15? Mbona unafuatilia leo sio siku tulioagana? Nini amekusudia kuja kumtia aibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza, ya fulani, hal hadha waqtu ajalihi? Hal hana ajalu dainik? Hivi umefika wakati wa deni lako? Ndio unanidai, lakini huu ndio wakati ambao tuliagana tulipane. Hebu muelezeni afuatilie vizuri madeni yake. Mimi niambieni nilipe vizuri. Yule bwana akasema, kweli Muhammad, wakati wa deni jana alikuwa haujafika, lakini nilitaka kuja kutikisa kidogo nione mtume atareact vipi, atanipiga ngumi, atalipa nini, nione hasira zake ziko wapi. Ni kweli kabisa, na mimi nakushuhudisheni kwamba Muhammad namlipa, lakini wakati namdai wakati wa deni haujafika. Watu wakashangaa kwa tabia aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio waja wema, wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Kwanza kutembea kwao pole pole, sio kwa kujiona na ujbi na takabur. Ukimwona mja mwema anatembea ardhi kana kwamba anaiumiza, lakini ukiona mtu jabari anatembea kwa makogo, utaona bega moja juu moja chini, anavyokwenda utafikiria Yajuju wa Majuju. Nini? Kibri, haoni kwamba yeye atakufa. Kila mmoja anaona yuko chini, yeye ndio yuko juu. Huyo hana sifa ya katika waja wema. Kisha anapoambiwa mtu maneno ya upuzi, yeye akajibu amani, huyo ndio mja mwema. Anayelipa kwa maovu hana sifa ya uja wema. Mtume anavyolipa hivyo. Mtizame Abu Hanifa, siku moja yuko nyumbani kwake na alipata msiba Abu Hanifa, mtihani wa kupata jirani muovu. Mtu akipewa jirani muovu ni mtihani mkubwa. Ndio maana Nabii Daud alikuwa anaomba, anasema, Allahumma inni a'udhu bika min jarin idha ra'a khairan ankara wa idha ra'a sharran adhaa. Ya Rabbi, nakuomba uniepushe ambaye akiona uzuri anauchukia, akiona ubaya anaufurahia. Majirani aina hiyo wapo, hapendi kuona mazuri nyumbani kwa jirani yake, Anapenda asikie jirani yake leo kaibiwa, jirani yake nyumba leo imeungua, jirani yake leo mtoto wake ametiwa mimba, jirani yake leo hivi. Anapenda kuona mambo aibu tu. Basi akisikia leo jirani mwanawe kaposa, mtihani, anazunguka kote anataja. Alikuja kumposa kibaka hivyo, anamwozesha mwana kibaka, anazunguka kila mahali. Na aibu iliposwa, posa iregeshwe. Maneno maneno, basi mke yule, basi mume yule, basi hivi hivi. Alhasil hapendi kuona mazuri katika nyumba ya jirani yake, mabaya matupu ndo anayoyapenda. Basi Sayyidina Abi Hanifa jirani yake alikuwa mlevi, mtihani huo. Pale wakati unasema unaweka uso upate kulala, ndo mlevi ndo anasema kumekucha sasa. Utamsikia anaimba kila rekodi anayojua yeye, mara nyingine kichwa chini, miguu juu, matusi makubwa makubwa. Wenyewe kawaida ya walevi, hachagui na kusema. Basi Abi Hanifa kila kitaka kulala ndo mwanzo mlevi anarudi sasa kelele nyumbani kwake. Alafu alikuwa akipenda sana kuimba kama kawaida ya walevi, abauni wa ayu fatan abau, alikuwa na rekodi yake hiyo anaipenda sana, na ni rekodi katika zile zilizopendwa, maana ni mashairi ya watu wa zamani. Sasa yeye alikuwa akikamata anaimba abauni wa ayu fatan abau. Abu Hanifa taabani nyumbani kwake, mwana anapiga kelele, mara kapiga mlango, ni mlevi, yuko peke yake anaishi. Mlevi akiingia nyumbani kwake akitaka kupika sufuria achukua mkono, anapiga teke tu, inarudi anaweka kila kitu chake zogo zogo tu. Kiatu kimoja kinavuliwa chooni, kimoja huku, soksi moja kule. Ukiamka utaona nyumba utafikiri wamecheza panya na paka, kumbe nyumba yake yeye peke yake. Mlevi huyo. Ndio maana tunaambia ulevi haramu, tujiepusheni nao. Tadrijia imekuja kuharamishwa ulevi. Waislamu walimuuliza Mtume, nini habari ya ulevi huu? Akamwambia fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnas, katika ulevi na kamari kuna ithmun na manafi, kuna hasara, kuna na faida, lakini hasara yake kubwa kuliko faida yake. Watu wakasema kama ipo basi faida tunaitaka kidogo, takunywa hivyo hivyo. Wakawa wanapiga wanaendelea. Ikaja aya ikasema la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, msilewe wakati mnasali. Wakasema ahlan wa sahlan sanashrabu ba'da inqida'i sala, tutasali baada ya kumalizika sala tutakwenda kunywa. Haidhuru, haidhuru, haidhuru. Baada ya sala tutakwenda klabu. Kwa hiyo watu wanapiga sala, baada ya sala wanakwenda. Lakini sasa wapiga ile alfajiri hujatoka vizuri na kwaje, wanasali na ulevi. Ndio mmoja amewasalisha wenzake wakati wa Sayyidina Uthman ibn Affan, kasalisha salatu subuhi, kasalisha rakaa nne, rakaa nne asubuhi, kisha akapiga salamu, akawauliza wale waliokuwa nyuma yake, je, nikuongezeni tena nyingine? Imamu huyo kasalisha rakaa nne, kisha anawauliza nikuongezeni, nataka ziada? Abdullah ibn Mas'ud akamwambia ushatuongeza, hatutaki kazi. Rakaa mbili umeongeza mbili nyingine, tuongeze pili nini? Nyingine nyingi utuongeze. Basi huu ndio ulevi unaofanya. Mwingine akasalisha akasema qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun, akasema enyi makafiri, mimi ninaabudu kile mnachokiabudu. Kaondoa la ya kukataa, a'budu ma ta'budun wa antum aabiduna ma a'bud wa ana aabidu ma abadtum wa antum. Ndio ulevi, ulevi tu. Ulevi unaweza kukufanya ukafanya mambo ya ajabu. Basi Mwenyezi Mungu aambia innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, epukeni naye vitu hivi ni uchafu chafu, achaneni kabisa na mambo ya kulewa. Basi glasi zilikuwa mikononi wakati aya zinashuka, sahaba wengine wakaamua kuziacha, mikono ikaacha haya, samaan wa taan, tumesikia yao.
Ulevi jamaa kila akija adauni wa ayu fatan adau, maana yake wamenitupa, wamenitupa. Anasema watu ulimwenguni hawakumthamini, adauni, wamenitupa. Wa ayu fatan adau, na mtu kama mimi wananitupa, golden boy mie wananitupa. Ndio walevi, naona wao wanajisifu sifu sana, wanapenda kujitafutia makubwa ambayo hawana. Ndio maana akiingia mahali tu hakubali kushindwa, aone mtu eti anamnunulia pombe, yeye atamnunulia chupa mbili, akimwongeza mbili anamwongeza nne, akimwongeza nne anamwongeza nane. Alhasi anaweza kunywesha nini pombe klabu nzima watu, kisha yeye akatoa, anajiona bosi, kumbe watoto wake nyumbani wanakufa njaa, anawadhulumu. Na mtu yeyote nyumbani kule, kama mwanamke atakuwa na mumewe analewa pombe, amshtaki kwamba huyu bwana anatudhulumu, kwa sababu haki ya watoto anaipeleka katika sehemu nyingine. Dhulma kubwa anafanya, na ni msiba mkubwa mtu kupata mke au mume akiwa mlevi, kwa sababu Mtume anasema alkhamru ummul khaba'ith, pombe ndo mama wa machafu yote. Ukinywa pombe utafanya kila dhambi, dhambi lolote ambalo limetajwa utalifanya baada ya nini? Kulewa. Kama zina utazini, kama liwati utaliwati, kama ghiba utaghiba, kama wizi utaiba, kama dhulma utafanya, kama kila kitu ambacho kimeharamishwa utakifanya, hata kuua utaua, kwa sababu umekunywa pombe. Lakini haipo tena. Ndio maana Uislamu umeweka sheria kali katika pombe. Laana Allahu au laana Rasulullah al-khamra wa sharibaha wa hamilaha wal mahmulatu ilayhi wa akila thamani wa bai'a, na hivi na hivi. Hao wote wamelaaniwa na Bwana Mtume, mnywa pombe, mwenye kuinunua, mwenye kula thamani yake, mwenye kupelekewa, mwenye kula pesa zake, wote wamelaaniwa kwa sababu ya kushiriki tu katika pombe. Na leo miji yetu kila unapopiga kona zujajatul khamr, kila kona ukiingia unaona vichupa vya pombe design mbalimbali. La yatiyanna zamanun ala nnas yashrabuna alkhamra wa yusammunaha bighairi asma'i. Takuja watu watakunywa pombe, watayataja machupa ya pombe kwa majina ambayo sio. Ili tu kukupambia hii whisky, hii wine, hii Castle, hii konyagi, hii Safari Lager, hii Guinness, zina zote pombe hizo, zote pombe, lakini majina majina tu. Inaweza kidogo Muislamu akaghafilika, akaona kikopo, akaona soda hii Fanta, kumbe pombe. Waka majina ambayo na Mtume swalla salam aliyajua haya, sema la yatiyanna zamanun ala nnas yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif. Watakuja watu watahalalisha pombe na watahalalisha tupu, yaani watahalalisha zina na watahalalisha nini? Pombe. Zote zitakuwa halali kwao. Na wakati umefika sasa, pombe imekuwa halali kwa watu, zina imekuwa halali mpaka imejengewa majumba maalum, kuna barabara maalum, kuna vituo maalum, kuna wanawake maalum, kazi yao kujiuza, na zina imekuwa kama kitu cha halali. Basi Mtume swalla salam kakemea sana vitu kama hivi, Waislamu tukanyike na vitu hivyo. Adhauni, wamenitupa, wa ayu fatan adau, na mtu kama mimi wananitupa. Imam Shafi, Imam Abi Hanifa taabani nyumbani kwake, lakini hatoki. Akaenda akamwambia, wewe bwana vipi wewe unatokea zogo, hatulali tu hapa, wewe mchenzi nini? Hala abadan. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Na mara nyingine labda wakimtegea watu kama ukikaa nao karibu, ukipita ustazi karibu, basi chukua chupa moja na wewe, au msokoto wa bangi chukua mmoja kidogo, upandishe stimu, toe mawaidha vizuri. Na hivyo unaweza kukwambia, unaona ukipata msokoto mmoja unatoa mawaidha vizuri. Kama kila siku utoe vizuri, kunywa bangi kidogo. Albanju walhashishu sawa fi batni dawa indama alainu la tara sawa warijlani la tamshiyani sawa. Bangi ni dawa bwana, dawa hii dawa gani? Dawa gani? Wanaitetea ili ipate kuwa dawa, lakini abadan haiwezi kuwa dawa. Mwenyezi Mungu hajajalia dawa katika vitu vya haramu.
Imam Abi Hanifa siku moja amekaa nyumbani kwake, taimu imefika, alikuwa anajua kwa taimu yake kwamba sasa taimu zake jamaa anakuja adauni. Siku hiyo akalala usingizi barda, kama anasikia zuri. Siku ya pili hajamsikia, ikabidi aende nyumbani kwake. Kabisha mlango, asikii kwamba kuitikiwa, akajua fulani amepata matatizo. Kamtafuta katika station zote, labda hospitali, kamtafuta katika kituo cha polisi, kama vile tunavyofanya sasa. Wakati ule kamtafuta jela, akaambiwa bwana kakamatwa huyu bwana, jana alikuwa mlevi sana, anapiga watu mabuti, akamatwa kawekwa ndani. Basi Abi Hanifa akachukua kipando chake akaelekea kwa kiongozi siku hizo katika daula Bani Abbas au Bani Umayya. Sababu zote hizi aliwahi kuishi kidogo Abi Hanifa wakati wa Bani Umayya kidogo na Bani Abbas. Kenda alipofika katika geti la kiongozi, sikia habari kiongozi kwamba faqihu al-Kufa, yani mwanachuoni wa Kufa kakusudia kuja kukuzuru, huyo anakuja. Amiri akasimama akasema, wasi'u lahu, mwekeni njia vizuri upite. Kisha alipofika akamwambia, halla arsalta, ungemtuma mjumbe tu tungekuja sisi tukaja huko, unakuja wewe unapata shida bure. Akamwambia la, nimekuja nina haja kidogo, na mwenye haja ndio huja. Nini? Akasema indi jar iskafiyan. Iskafia maana yake alikuwa shushaina, kazi yake kushona viatu au kung'arisha viatu, ndo kazi yake. Akipata senti kidogo anakimbilia kwenye ulevi. Anasema indi jar, naye jirani yangu nasikia kakamatwa, kwa hiyo nimekuja kukuombea, kumwombea kidogo aashiwe jirani yangu. Na maana wewe unayapenda yale mazogo ya adhauni kila siku, jirani yangu. Basi yule bwana akaitwa, akamwambia, mnamjua huyu yule mlevi? Akamwambia ndio, huyu Abi Hanifa jirani yangu. Akamwambia basi ungekuwa huyu wewe ungewezea ndani, lakini bahati yako toka, na kila mtu aliyokamatwa jana atolewe kwa heshima ya huyu bwana aliokuja hapa. Wakatolewa watu wengi siku hiyo, pamoja na mlevi yule katolewa. Kafika nyumbani, kaja kwa Imam Abi Hanifa. Imam Abi Hanifa hakumsubiri kuja kwake, kaondoka tena kwenda nyumbani kwake usiku ule. Kisha akamwambia Imam Abi Hanifa, anamuuliza yule bwana, hal adhanaka ya fata, je, tumekutupa? Yeye kwa kimba kila siku, mmenitupa, mmenitupa. Abi Hanifa amuuliza, hal adhanak, je, tumekutupa ndugu yangu? Akasema la, bal ra'aita haqqa Allah annani lan ashraba al-khamra ba'da al-yawm, bali umechunga mipaka ya ujirani na nakuhakikishia na wewe ni shahidi mbele ya Mungu, sinywi pombe baada ya leo. Basi sinywi pombe tena. Sasa angekuwa sio vile Abi Hanifa, yule bwana angezidi, angekwenda akamwambia, bwana huyu anatusumbua sana mtaani, huyu mweke ndani na asitoke mpaka kiwe kifungo kimemtia adabu, asitoke huyu. Ingekuja siku akatoka akasema sasa ndo nitalewa, angelipa. Lakini Imam Abi Hanifa amwachia akamwambia, hal adhana, tumekutupa? Akamwambia la, ushhidu Allah anni lan ashraba al-khamra ba'da al-yawm, sinywi tena pombe. Akaacha kuanzia pale. Kwa hiyo hao ndio waja wa Mungu waliokuwa wema, na sisi tuwe na sifa hizo. Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Wajinga wanapowahutubia na kuwatuza amani, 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 inatosha. Tusi kubwa la nguoni, naambia wa alaikum salam, usirudishe kwa matusi. Mmoja anamwambia Zaid, anamwambia Shabi, Imam Shabi, Shabi alikuja akamtukana, zindiki wewe, wewe ni khawarij, wewe ni hivi hivi, matusi matusi. Imam Shabi akamwambia, in kunta sadiqan ghafara Allahu li wa in kunta kadhiban Allahu lak. Ngine kilma tayyiba, Ikiwa wewe ni mkweli kwa hayo matusi uliyotukana, wengine kutukana wewe shakuona unafanya ukadhifu, wewe kadha, hajakuona anakutukana. Malaya wewe, amekuona unafanya vitu kama hivyo, anakutukana. Basi Shabi anamwambia, ikiwa katika hayo uliyoyataja kama wewe ni mkweli, mimi niko hivyo, basi Mungu anisamehe mimi, na kama sivyo nilivyo hivyo ulivyonitaja, Mungu akusamehe wewe. Anamwambia sadiqan ghafara Allahu li wa in kunta kadhiban ghafara Allahu lak, kama muongo Mungu atakusamehe, kama mkweli samehe mimi nilofanya vitendo hivyo vichafu. Na wewe mtu mwambie maneno hayo, ndio jawabu ya mtu safi. Mtu safi ukimjibu jawabu ambayo inamstahiki, kama tusi kwa tusi, haifaidishi kitu. Wewe amekuapiza, wewe muombee dua, wewe msalimie. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama walladhina yaquluna lirabbihim sujadan wa qiyama. Hiyo sifa nyingine sasa. Na wale ambao usiku kucha wanasimama au wanasujudu kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sajidan au qaima, hali ya kusujudu au kusimama. Hizi ni moja katika ausafu za watu ibadur rahman, alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wanalala usiku mzima wanasimama, ima kwa kusujudu au kwa kusimama, wakawa wao wanasoma na wanasali. Hii ni tahajjud. Hapa nasifiwa sasa mja mwema kathiru tahajjud, usiku hauachi ukapita hivi hivi. Kwanza amesifiwa na nini? Alhilmu, upole, walkhudu, na unyenyekevu. Amesifiwa sasa watahajjud, kwamba yeye ni mwingi wa kusimama usiku. Tabia hizo ni za ibadur rahman. Kisha akasifiwa kwamba mja wa Mungu vile vile anakuwa na hofu katika moyo wake. Walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Wanasema ya Rabb, ya Rabb asrif anna adhaba jahannam, wewe Mungu tuepushe na adhabu ya jahannam. Inna adhabaha, hakika adhabu ya moto wa jahannam, kana gharama, hiyo ni yenye kuendelea. Maanake yulazimuka, unapoingia katika moto yulazimuka wala yufariquka, inakuwa tena. Innaha, hakika hiyo jahannam, saat mustaqarran wa muqama, ni mahala pabaya pa kuishi na mahala pabaya pa kushukia. Hiyo ni sifa vile vile ya nani? Abdurrahman. Waislamu, hizi sifa zote tunaambiana ili tujipambe nazo, tuwe vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Sasa hapa nakuja katika fani na mja mwema ni yule ambaye kwamba idha anfaqu, wanapotoa mali zao au wanapotumia kutumia chochote, lam yusrifu, hawatumii kwa fujo. Ukiona mtu anaspendi kwa fujo, hana sifa miongoni mwa sifa za waja wema. Ukiona mtu anaspendi level ya kuspend maximum yake kwa uzuri kabisa, huyo ana sifa miongoni mwa sifa za watu wema. Sasa mtizame unatumia vipi? Na mwingine anatumia kwa fujo, unatumia kwa fujo, na watu wanatumia kwa fujo. Kuna tajiri mmoja alifanya harusi ya kuwaozesha paka wa kike na wa kiume, akamnunulia veli kike eti bi harusi, kamnunulia na suti paka wa kiume eti harusi, kisha akaalika watu wakaja wakala biriani na pesa nyingi akatumia nini? Ala aqdi qiranun baina alqitti walqitta, harusi. Wanadamu wa kuwaozesha wamekwisha, wanakwenda kuozesha paka.
Na nani alikupa hukumu hiyo kwamba paka wanaoana? Pesa hizo anatumia. Ndio maana nikwambia hizi pesa ni mtihani mkubwa. Mara nyingine mtu anaona pesa zimemzidi, anaona atafute njia za kuzimaliza zile pesa, za kuua pesa na kuspend pesa zake. Sasa unaambiwa tumia vizuri, usitumie kwa israfu. Hiyo fujo ya kutumia, unatumia kwa fujo mahala ambapo hapana na ikhlas, manake idaatul mal, kupoteza pesa bure bure. Lakini Mujahid anasema man anfaqa walau mithlu jabali Abi Qubais lam yakun musrifan, kama mtu atatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu fi taati llahi, lakini kama jabali la Abi Qubais, hiyo sio israfu. Kutoa katika israfu, kutoa katika mema sio israfu. Lakini israfu ni ile kutoa katika maasi, hata kama mtu atatoa kibaba kimoja, hiyo ni israfu. Na sifa ya israfu ni sifa ya mashetani. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, kwani hawa wenye kufanya israfu. Sasa mtu anaona pesa zangu zangu mwenyewe, anafanya israfu. Sasa Muislamu anatakikana awe na mizani. Watu wengine wanakuja msikitini, wanasema msikiti huu na visima vitatu bwana, kaachia mfereji hapo, anakunja mikono, mwaga maji debe utafikiri 50 kwa wakati mmoja. Wewe bwana, vipi mbona utawadhi? Huu msikiti hauna hasara bwana, huu una vigogo huu msikiti. Basi ngoja bwana, unajua kama hawa watu wanamiliki ndio mamilionea hawa, maji yanamwagika. Mwingine anakuja feni peke yake msikiti, anawasha msikiti mzima, alafu anajiangusha hivi, kalala mguu mmoja mashariki mmoja magharibi. Wewe bwana vipi? Juzi tulifanya mchango hapa wa umeme, unaniambia nini? Umeme tunalipa wenyewe huu. Israfu hiyo, kitu kidogo kinatosha, kwa nini unafanya kingi? Wewe uko peke yako msikiti mzima, mafeni yote ya nini? Kwa hiyo haina haja mtu asifanye israfu na nyumbani wakati wa Ramadhani kama huu. Tayari zinamwagwa kwenye mapipa ya Waislamu. Pita katika majumba ya Waislamu uone israfu. Wengine unaona ubavu mzima, upande wa kuku mzima utupwa. Wewe hujapata kuku hata siku moja mwezi mzima wa Ramadhani, kisha unauona umetupwa, utasemaje? Kwa sababu kuna watu Waislamu hatuli nyama mpaka siku ya sikukuu ya Eid al-Hajj. Nyama zile zinazoletwa kutoka kwa mahujaji zile ndio tunapata nyama. Kwa hiyo wanakula hivyo Waislamu, nyama wanapishana nazo katika bucha tu zimeandikwa hivi, kisha akipita anazipa salamu, salamu alaikum ila jannati al-khuld inshallah, tutaonana peponi kama Mungu atatujalia. Sasa kule nasema walahmi tayrin mimma yashtahun wa hur ain, kule ndio atapata. Hapa duniani mtu hana uwezo kununua robo ya kile, mtu ana shida kula mpaka unatupa. Ndugu yangu Muislamu wewe, hiyo sio tabia ya waja wa Mungu wema. Kwa hiyo kama kula tunakula vizuri, kunywa tunakunywa vizuri. Israfu katika matumizi ni haramu, haitakikani, na hizo ni sifa za watu ambao sio watu wema. Kwa hiyo walladhina idha anfaqu, na wale ambao kwamba wanapotoa au wanapotumia, lam yusrifu, hawafanyi israfu, walam yaqturu, hapo hapo hawabani zaidi matumizi. Wakana baina dhalika qawama, na wao wanakuwa 50-50 kati ya kutoa sana na kati ya kuzuia. Yani panapohitajika kutoa sana wanatoa, yani hawako katika ubakhili wala hawako katika hali ovyo. Huyo ndio mja mwema. Sasa Muislamu unatakikana utahalak hivi vitu, utahadhari sana unapojaliwa mali, tumia kwa hali ambayo imefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, walladhina la yad'una ma'a Allah. Hapo sasa inakuja sifa nyingine, na wale ambao kwamba hawaombi pamoja na Mungu kiumbe mwingine au Mungu mwingine. Hapo inaonyesha waja wema wanajiepusha na shirki na ilhad, wanajiepusha na ushirikina. Ushirikina ndugu zangu Waislamu ni miongoni mwa madhambi ambayo ni madhambi mazito.
Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Shirki. Lakini leo mtu hafanyi kitu chochote mpaka afanye ushirikina, mpaka afanye ushirikina. Wengine hata ile siku ambayo kwamba unataka pengine kesho unataka kupika fulani, mpaka ulize kesho ni siku muwafaka ya kupika biriani, unakwenda kupiga bao pia. Kila kitu chako unatafsiri kwa mganga na wachawi wapate kukufamulia. Shirki hilo. Na Mtume anasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima qala ba'dama sa'alahu, yeyote atakayeenda kwa mganga au mpiga bao akamuuliza kisha akamjibu na akamjibu, basi faqad kafara bima unzila ala Muhammad, ameyakufuru yote aliyoteremshiwa nani? Mtume Muhammad. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtulun, bali kwamba hawaabudu, hawaui nafsi, sio wauaji. Ukiwa muuaji unaondoka katika sifa ya waja wa Mwenyezi Mungu wema. Usiwe muuaji. Na kuua sio lazima kukamata bastola au upanga au kisu au gongo au nini ukaua. La, uuaji ni kuchangia kwa njia moja au nyingine, mpaka ukiwaambia wauaji kwamba mtu fulani ndio namjua katika kuua, au ukikaa katika bunge watu wanachukua uamuzi juu ya kumuua mtu fulani na wewe ukachangia, na wewe umeshiriki katika kuua. Naam, addalu ala khairin kafaili waddalu ala sharrin kadhalika. Mwenye kuonyesha watu kheri huyo ameifanya. Ukiambia watu bwana, fanyeni hili hili, watu wakaifanya, leo ya thawabu napata thawabu nawe, na jambo baya vile vile. Kwa hiyo man aana ala qatli mri'in muslimin jaa yawma walau bi shatri kalimatin jaa yawma alqiyamati waqad kutiba baina aynayhi hadha aisun min rahmatillah. Waja wema ni wale ambao wala yaqtuluna an-nafsa, na wala hawaui nafsi allati harrama Allah, nafsi ambayo Mungu ameamrisha isiuawe au amekataza isiuawe, illa bilhaqi, isipokuwa iuawe kwa haki. Kama imeua iuawe nayo, inauawa kwa haki. Kama imezini muhsin uawe nayo, hiyo inauawa kwa haki. Lakini nafsi ambayo haikukusudiwa, kwa hiyo mtu anajiepusha na hayo, huyo anaingia katika nini? Wa ibadur rahman. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznuna wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Na hawa waja wema wana sifa nyingine, wala yaznun, na wala hawazini. Wala yaznun, wala hawazini. Hawazini. Ikiwa unazini, amana unatolewa kama unavyotolewa unywele katika mkate, kwamba wewe huna miongoni mwa hizi sifa za waja wema. Ana Mungu azza wa jalla. Na leo ukizini ndo unapendwa, ukioa ndo unaonekana kama unazini. Fulani anazini, la, hiyo haki yake. Anazini, naam, anazini. Wewe Mungu kuoa sio dhambi, bali Mwenyezi Mungu hapa angetia kwamba wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yatazawwajun, wala hawaoi, wala hawazini. Kuwa ni sunna min sunani al-anbiya na sifatun min awsaf al-awliya wal-atqiya. Fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Lakini waja wema ni wale ambao wala yaznun, hawawachukuliwi na zina wakaingia katika zina wakazini. Waman yaf'al dhalika, na yeyote mwenye kuyafanya haya tuliyoyataja, shirki, zulma ya kuua au zina, yalqa athama, atapata madhara hapa ulimwenguni kabla ya akhira. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, atapata madhara hapa ulimwenguni. Madhara yapo hayapo kwenye kuua? Yapo.
Madhara hayapo, yapo kwa wenye kuzini, yapo. Madhara hayapo au hayapo kwa wale wenye kushirikisha Mwenyezi Mungu? Madhara makubwa tu yapo. Ni hapa duniani na huko akhera bado anangojewa. Waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Anaongezewa adhabu siku ya Kiyama na atakwenda kukaa katika kisima cha moto wa Jahannam akiwa mdhalilifu milele kwa milele. Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwao. Sifa nyingine ya waja wema, miongoni mwa hizo sifa, kama kayafanya haya, kashirikisha, kazini, kafanya dhambi miongoni mwa madhambi ya kuua labda. Sasa aya inayofuatia inakuja kwamba pia ni sifa miongoni mwa sifa za waja wema, illa man taba wa amana wa amila amalan salih. Babu taubati maftuh, mlango wa toba uko wazi, lakini toba hii ni ile toba inaitwa taubatun nasuha, toba ya mkato, ya kukata kabisa. Nimefanya ya kufanya, lakini leo naazimia rudi kwa Mungu na tubu, sirudi tena katika makosa. Na lazima kuwe na masharti ya toba: al-ikhlau wan-nadamu wat-tarku halan wa raddu al-madhalim. Lazima hayo mambo yapatikane. Kwanza mtu aache yale makosa anayoyafanya, kisha ajute, kisha al-ikhlau aache halan pale pale, yani asidumu, si anatubu alafu anarudi anafanya, anatubu alafu anarudi, aache vitu hivyo. Kisha kama ni kitu kachukua dhala, mtu kachukua kwa dhulma, arudishe kile mpe mwenyewe, alafu aseme ya Rab. Hapo hiyo ni taubatun nasuha, na nguzo zake na sharti zimekamilika. Aache kitendo kile na ahame kabisa katika maasi yale, na ajute kwa yale matendo aliyoyafanya. Sio kila kukicha bado anasherehekea tu. Mie bwana nilipokuwa kijana kweli kweli, shabab, kijana barabara, ilikuwa akipiti kisichana hivi mbele yangu nikakiachia kama nyie mnavyofanya. Ya laita shababa yaudu yauman, bora ujana wangu unarudi tena. Anajigamba mbele wengine. Mimi nilikuwa nikiitwa chinja chinja wakati wa zama zangu, anajipakazia. Nilikuwa nikiitwa kichinja chinja, manake na chinja chinja, manake zina zina. Mimi fulani fulani, hizi zote zitakufaa nini wewe? Na pengine mtu kishakuwa mtu mzima tena, guu moja duniani moja kaburini, bado anajisifu huyo, mie bwana nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Siku moja nilikwenda nikakesha bwana, wanawake watatu nimewakamata huku na huku. Hawe mikono miwili unakamata wanawake watatu wote wa kazi gani? Alafu tena unajigamba juu ya hayo yote, ndugu yangu wewe, badala ya kutubu ukajuta kwa pasti kwa mambo yaliyopita huko nyuma, bado wewe unafurahikia. Usifurahikie mambo yaliyokuwa yamepita, mambo mabaya mabaya. Mtume anasema thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawma alqiyama, watu watatu Mwenyezi Mungu hatawatizama kwa huruma siku ya Kiyama. Wala yukallimuhum, wala hatawazungumzia, hatazungumza nao kwa hasira. Wala yajma'annahum ma'al amilina fayudkhilahum an-nara awwala ad-dakhilin, na atawaingiza motoni wa mwanzo mwanzo. Watu watatu. Malikun kadhab, kwanza kiongozi muongo, mimi nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, alafu hafanyi. Malikun kadhab, kwa sababu Mtume anasema huyu hana haja ya kudanganya. Kama yeye ni kiongozi, mfalme, mfano sultani, amiri, rais, waziri, yeye ni kiongozi, kwa nini adanganye? Na yeye anaamrisha tufanya hivi, kinafanywa, kusifanyike hivi, watu hawafanyi. Sasa hakuna aseme uongo. Sasa uongo kwa mtu yoyote ni makosa, lakini kwa kiongozi ni makosa zaidi. Mtu yoyote hafai kusema uongo, lakini kiongozi anatakikana huyo ndio zaidi achunge. Mtu mwingine anaweza kudanganya kwa kuwa ana njaa, japo ni makosa. Sasa yeye ana njaa ya nini mpaka adanganye? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Mtume akasema malikun kadhab, kiongozi au mfalme muongo. Atakayekuwa kadhab ni sifa mubalagha, yaani mwenye kusema uongo mara. Naam.
Na mtu wa pili ambaye hatutizamwa na Mwenyezi Mungu, wa shaykhun zani, na mtu mzima mzinifu. Kwa sababu huyo kwa hana maanake sababu ya kuzini. Zina ni haramu kwa mtu yoyote, kwa kijana na zaidi, kwa sababu kishakuwa baridi mzee, katika baadhi ya viungo vyake vimeshakuwa baridi, ghariza zake zimeshakuwa baridi. Sasa anapokwenda kuzini inaonyesha wazi kajilazimisha kwenda kuyafanya yale mambo. Ngeni kijana ikipita kidogo chombo hivi utaona macho yanakwenda kama feni, mara anaingia katika ubaya sababu ya ghariza zake, japo ni haramu kwake yeye, lakini kwa mzee vile vile uharamu wake ni mkubwa. Ndio maana watu special Mtume anasema hawatuonana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Malikun kadhab wa shaykhun zalim, na mzinifu ambaye kwamba mtu mzima. Kisha anasema waailun mustakbir, mwenye kibri, maskini jeuri. Kuna watu wengine hujisifu akasema mie bwana, mie maskini, lakini mie maskini jeuri, anaona ndio sifa. Kumbe Mtume anasema hawa watu hawataingia, kwa sababu jeuri mara nyingi inakuwa tajiri. Tajiri mara nyingi inakuwa jeuri, sio kila tajiri jeuri, la. Mara nyingi inapata mtihani mtu kuwa na pesa anatakabar na ile pesa. Maskini mara nyingi anakuwa na tawadu. Sasa kwa nini huyu maskini kawa na kibri? Kipi kilichomfanya kuwa na kibri? Kibri ni haramu kwa mtu yoyote, lakini kwa maskini ni haramu zaidi, kwa sababu yeye hana sababu ya kuwa kibri. Hana gari nzuri, hana nyumba nzuri, hana pesa katika benki. Haya, kibri cha nini? Unafanya nani kibri? Sasa huyu akiwa na kibri hataonana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu tusalim salam. Wala yaznun, wala hawazini. Wa man yaf'al dhalika, na mwenye kufanya hayo athama duniani, yudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyama wa yakhludu fihi muhana. Kisha nini? Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa yule ambaye atatubu kisha akaamini kisha akafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasana wa kana Allahu ghafuran rahima. Hao Mwenyezi Mungu atayabadilisha maovu yao yote itakuwa mazuri, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe madhambi, mwenye kukubali tauba. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa waja wema. Ziko alama nyingine zimebakia, inshallah tutazitaja katika darasa itakayofuata. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun tuflihun.
Assalamu alaikum warahmatullahi.